Maimartha ameweza kuibuka na hii story hapa. Anadai kuwa yule sponsor dadi Mwarabu yule wa Yammy ambaye alidaiwa kuwa Yammy bwana alimuiba kutoka kwa Gachi. Sasa unaambiwa kuwa yule Mwarabu yule wa Yammy ametorokwa na mke wake. Ametorokwa na mke wake. Maimartha anadai kuwa mke wake alimvizia jamaa akiwa hayupo, akabeba kila kitu ndani na kuondoka. Akabeba kila kitu ndani na kuondoka. Unaona bwana, na Maimartha bwana hapa amempigia Yammy, amempigia Gachi, amempigia pia na huyo Mwarabu na kuzungumza nao kuhusiana na hiyo story juu ya mwanamke wake Mwarabu, mwanamke wake yule sponsor, mwanamke wake dadi wa Yammy na Gachi kutorokwa na mkewe.
Hivi una habari huyo Mwarabu mke wake kamkimbia kisa wewe?
Hapana bwana Damai, usiseme hivyo.
Haki ya mama, mke wake ameacha gorofa, ameacha magari ya kifahari, kaondoka na nguo zake peke yake. We habari hizi unazo?
Sio za ukweli bwana Damai.
We huyo Ahmed si anauza viwanja Kisemvule?
Eh, kwa heri Damai.
Ah, kweli nini mke wake si mrangi na muhindi?
Kwa heri.
He, jamani kumekucha. Nawaambia kumekucha. Ahmed yule Mwarabu wa Gachi na Yammy. Sasa hivi ndo Mwarabu wa Yammy. Unaambiwa kazi yake yeye anauza viwanja Kisemvule. Tena anauza bei nzuri. Unaambiwa huyu mke wa Ahmed hatunaye. Alimvizia Ahmed hayupo, akaingia ndani, akachukua kila kilicho chake, nguo, mitandio, viatu, akatoroka kusikojulikana. Akaacha gorofa, unaambiwa anaishi kwenye gorofa mbili, akaliacha gorofa, kaacha magari ya kifahari. Hivi unajua magari ya kifahari wewe? Hayo ma Black Mamba, sijui manini yote kaacha huyo mke wa Ahmed, akatoroka peke yake. He. Gachi, Gachi, Gachi. Atuambie. Anafahamu kwamba yule mke mwenzao ashaondoka, kaondoka kakimbia. Kisa wao. Haya, kumekucha. Gachi mama.
Halo.
Oh, salamu alaikum.
Ne. Waalaikum salaam.
He, Gachi.
Shikamoo dadangu.
Marahaba mdogo wangu. Hivi Gachi unafahamu?
Kwema.
Mwenzangu huku hali mbaya. Mwenzangu mke wa Ahmed ametoroka nyumba yake. Kaliacha gorofa, ameacha magari ya kifahari. Kisa wewe na Yammy.
Eh, ah, ah, tafadhali sana dadangu, usiniingize kabisa, usiniingize, usiniingize. Mm-mm. Hapana jamani, usiniingize kwenye hizo shutuma mimi, hapana.
Yule Mwarabu sisi tulianza kumuona kwako. Ghafla ndo tukaanza kumuona tena na Yammy.
Sijawahi kuposti popote wala kutangaza popote mpaka kupelekea kuharibu ndoa ya mtu. Ila kama sasa kuna vitu vimetokea kupelekea kuharibu ndoa ya mtu, mimi sihusiki. Naomba mnitoe kabisa, sipo huko jamani.
He, kwa hiyo Yammy ndo amevunja ndoa ya Ahmed.
Mimi sijui, ndio kwanza ananiambia.
Nazungumza na kaka Ahmed.
Eh, ndio.
Nini habari kaka Ahmed?
Safi kabisa.
Ah, hongera. Naona mradi wa Forodhani unaenda vizuri.
Naam. Eh, nashukuru Mungu.
Asante, lakini unaonekana kama wewe sio Ahmed mwenyewe, wewe ni swaiba yake.
Hapana, ni mfanyakazi wake.
Ah, mfanyakazi wake.
Mm.
Mwenzangu, inaonekana bosi wako ameshikwa, ameshikika na Yammy. Halo? Huyu sijui rafiki yake bi mkubwa, maana kusikia jina la Yammy tukakata.
Tuwasikilize hapo kama ambao tunataka kusikiliza. Huyu akaja akasema ila Yammy kwa hiyo kanajua kabisa kuwa bwana ana mke. Do, ila watu Huyu akasema kwamba tunajua si yeye, kwamba tunajua si yeye tu na tunakuaga wapole. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo na wewe pia ni mwizi eh? Huyu anasema kwamba jamani, wamenichekesha eti nini? Huyu akasema pia kwamba ndio ukweli, tunajua na tunakuwa watulivu. Huyu anasema Waislamu wake wanne jamani, kwa sababu kwamba ila kama ni kweli ila kama kweli maana mimi nilipigiwa na mke wake nikajifanya mgonjwa. Huyu anasema kwamba Yammy kwani kaolewa? Huyu anasema kwamba watu wanashangaa Yammy kujua bebi wake ana mke wakati ndio vizuri. Huyu akaja akasema kwamba anaweza kuolewa mke wa pili. Huyu akasema kwamba sasa si ndio aolewe kama kweli anampenda kuliko kulazimisha ushetani. Anasema kuliko kuhalalisha ushetani, alitakiwa muoe kwanza alafu mengine aendelee. Huyu akaja akasema kwamba mimi nilijifanya chizi aisee, nilipigiwa na mke wa bwanangu. Huyu akaja akasema muziki tu ushetani tayari. Sasa ushetani kwamba muziki tu ushetani tayari. Sasa ushetani wa zinaa anaona ni kawaida tu, ila sasa ndoa inaanzia kwenye hali kama hii kuelekea kwenye ndoa. Huyu akaja akasema kwani ndoa zinaanziaga wapi na wapi jamani? Huyu akaja akasema kuwa wewe usiseme hivyo wewe usiseme hivyo Damai. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Kwani si Muislamu jamani? Huyu akaja akasema kuwa hiyo ni habari nzuri sana kwa Yammy. Hiyo ni habari nzuri sana kwa Yammy. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema ukimtagi tajiri kama Softena kwa chuki na matusi, ili hali wala Softena hajaonesha kufurahia jambo hili, ni wazi maisha ya Softena yanakunyima amani. By the way, kuna mtu hapa akamtukana Softena. Softena amesema kuwa hiyo habari ni nzuri sana kwa Yammy. Huyu akasema kwamba Mai, ndo maana mimi nakupenda sana, siku kifa wewe waambie wanizike na mimi. Huyu akaja akasema kuwa nyie hii ya leo ni mpya. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba kaondoka na kila kitu. Huyu akasema kwamba rafiki yangu kwenye umbea upo mwepesi kweli kweli, hadi huko umefika. Haya, Mungu awape nguvu na mafanikio wanawake walio kutana na vimeo. Huyu akaja akasema amina inshallah. Huyu akaja akasema kuwa hivi Mai, hunaga namba ya nani hapa Tanzania? Ukute hata ya babangu uko nayo. Huyu akaja akasema anakosaje sasa? Huyu akasema kwamba da, yani ananitisha kweli kweli, kwa sababu kwamba ni mpaka naogopa. Mai, wewe ndo ulisababisha jina la Tegeta Nyuki lipatikane, maana hakuna kitu kwako kwamba hakuna kitu kwako unakosa. Huyu akaja akasema katibu wa comment. Ila Maimartha eti anauza viwanja bei nzuri tu. Huyu akaja akasema na biashara kwamba na biashara akamtangazia na wote watatu akawatafuta. Maimartha ukifa huozi. Yakasema kwamba mamdogo Mai, vipi Diva na Nifa, bifu lao linaendeleaje? Hebu sema chochote mama, sema chochote. Huyu akaja akasema Mai, utakuwa una daftari kubwa sana, umejaza namba za watu wote Tanzania. Huyu anasema yani anatupa raha. Huyu akaja akasema kwamba eti hatunaye. Huyu akasema kwamba nikajua kafa. Huyu akasema kwamba nimecheka kweli kweli. Nimecheka kweli kweli.